Mtazamaji wa The Judges Media, na hapa nipo na mwakilishi wa RTO wa mkoa wa kipolisi wa Ilala ambaye pia aliweza kuhudhuria lakini mapema kabisa akaweza kupata uzuru na hatimaye hajaweza kufanikisha kumaliza katika hii hafla. Na nipo na mwakilishi wake ambaye pia ataweza kujitaja jina lake na pia na cheo chake na pia wapo katika maeneo gani hapa Dar es Salaam.
Asante sana ndugu mtangazaji. Mimi kwa jina naitwa Sergeant Amin. Niko ofisi ya mkuu wa usalama barabarani mkoa wa kipolisi Ilala, na jukumu langu kubwa mimi niko dawati la elimu. Kazi yetu sisi kutoa elimu kama ambavyo umeona nilipokuwa nikishusha nondo kwa hawa wanafunzi wa New Vision, na hiyo pekee imeonyesha namna gani New Vision wanatambua uwepo wa jeshi la polisi hasa kikosi cha usalama barabarani. Ndio.
Ninyi kama kikosi cha usalama barabarani, vipi na ni ipi elimu ambayo mmekuwa mkitumia mara nyingi kuhakikisha kwamba mnawapa wadau au wananchi wa Tanzania kuhakikisha kwamba wanaitambua kwamba taaluma au hii nafasi ya kujifunza udereva ni taaluma au udereva ni taaluma kama zilivyo taaluma nyingine kama udaktari na ualimu pia? Huwa mnatumia jitihada gani kuhakikisha kwamba mnawafundisha watu kwa namna moja au nyingine?
Ya, kama ilivyo, na ndio maana sasa hivi unaona mikakati ya jeshi la polisi ni kutoa elimu kwa madereva, kwa maana ya kwamba tunataka madereva wote wawe waliojifunza zamani na hawa wa sasa. Kutokana na mabadiliko haya wanatakiwa wapate elimu ya kutosha ya usalama barabarani, na hii yote ni kwa ajili ya kuepuka ajali zisizokuwa za lazima au uvunjifu wa sheria bila kukusudiwa.
Sawa sawa. Kumekuwa na ongezeko kubwa sana la bodaboda au waendesha pikipiki mjini na zinazidi kuongezeka, na hao ndio wamekuwa wakizidi mara nyingi kusababisha ajali. Ninyi kama kikosi cha usalama barabarani, hili mmejipangaje na kuhakikisha kwamba mnatokomeza hili jambo?
Kwa makusudi sasa hivi jeshi la polisi hasa kikosi cha usalama barabarani kupitia viongozi wakuu wa kikosi hiki, kwa mfano sasa hivi tuna Afande Ng'anzi. Sasa hivi jukumu letu kubwa ni kutoa elimu hasa kwa kundi hili la bodaboda, kwa sababu wameonekana kwanza ndio wahanga wakubwa wa ajali na hata athari wao ndio wanaopata athari kwa kiwango kikubwa sana. Ndio maana unakuta kwamba kila kona sasa hivi askari wanazunguka kwa ajili ya kutoa elimu kwa kundi hili moja kwa moja kuwapitia kwenye vijiwe vyao ambavyo wao wanaita migundi, tunawapa elimu. Lakini ukiachilia mbali, pia tumekuwa tukitumia vyombo vya habari, kwa mfano television na radio, pia kutoa elimu kwa kundi hili, kundi hili la madereva hasa hawa wa bodaboda. Na lengo letu kubwa ni kwa ajili ya kuwaokoa, sababu ndio kundi ambalo sasa hivi liko kwenye hatari kubwa.
Matrafiki wengi kila kona ukipita sasa hivi wamejaa kila kona sana. Hii ni inatokana na nini? Ni kwamba mnaimarisha usalama au kwa sababu vitendo vya uharibifu au uvunjifu wa amani barabarani vimeongezeka?
Kwanza inatakiwa tutambue kwamba hata haya makosa ya usalama barabarani ni makosa kama makosa mengine, na ndio maana kuna sheria ambazo zimewekwa kwa ajili ya kukabiliana nayo, na endapo utakuwa umekiuka sheria hizo, basi hatua zinachukuliwa. Mbali ya kuadhibiwa faini ya papo kwa papo, unaweza ukafungwa. Hiyo pia na tunapenda sana hawa wanaotumia barabara au hivi vyombo vya moto watambue hilo. Na ukiachilia mbali madereva tu, lazima sisi ambao tunajifunza au tunatoa elimu lazima tuyatambue makundi yanayotumia hizo barabara, na kwamba kila kundi lina wajibu kisheria. Kwa hiyo isije ikawa tu watu wanapenda kulalamika au kufanya vile, hapana. Kwanza lazima tujue hakuna haki isiyokuwa na wajibu. Kwa hiyo ili mtu mwingine aweze kupata haki yake, kwanza ni lazima atimize wajibu wake. Na ndio maana sasa tumekuwa na hali kubwa sana ya utoaji wa elimu, si kwa kundi moja tu, hapana. Sasa hivi utakuta tunazunguka mpaka abiria walioko kwenye hivyo vyombo vya moto nao tunapenda watambue kwamba sheria inawataka nini. Kwa hiyo hao wote tumekuwa tukiwapa elimu, waswaga mifugo, wasukuma mikokoteni, wapanda baskeli, hao wote ni watumiaji wa barabara, na wajue kwamba hata wanapokuwa wanavunja sheria hizi, basi na wao wako hatarini kwenye kuadhibiwa. Kwa mfano wewe huwezi ukarewa tu mapombe yako barabarani unazunguka zunguka tu ukasababisha ajali kwa sababu ya ulevi wako, afu ukafikiri kwamba tutakuacha. Hapana. Tambua kwamba hata wewe pia una wajibu. Kwa hiyo tutakuchukulia hatua pale tutakapothibitisha kwamba chanzo cha hiyo ajali ni ulevi wako, basi tutakuchukulia hatua.
Sawa sawa. Rushwa pia imekuwa ni miongoni mwa kitu ambacho kikitajwa kwamba kinakuwa kinakwamisha sana maendeleo hususan kwenye sekta hii ya usalama barabarani. Ninyi kama mkoa wa kipolisi wa Ilala, hili mmejipangaje kudhibiti katika idara yenu kuhakikisha kwamba watu wenu pia nao wanakuwa ni watu makini kuhakikisha kwamba wanasimamia sheria ipasavyo?
Ukizungumza swala la rushwa, hili ni swala mtambuka. Kwa hiyo hilo siwezi kulizungumzia sana kwa sababu ni swala ambalo kama nilivyozungumza ni mtambuka. Ni Janga tunaweza tukasema la kitaifa. Tutambue si polisi tu au hasa au usalama barabarani, ni kila kona watu wanalia juu ya hilo. Kwa hiyo jamii ielewe kwamba hili ni swala mtambuka, na jamii pia ina nafasi ya kukemea na kuchukua hatua pia.
Swali langu lingine ambalo naelekea mwishoni ni kwamba mara nyingi imekuwa katika nyakati hizi za mwishoni mwa mwaka kumekuwa na ajali nyingi sana. Nini labda tupate machache kutoka kwako, huwa tatizo changamoto inakuwa ni wapi, na lakini pia mwarobaini wake ni upi kuhakikisha kwamba tunapofika kila mwisho wa mwaka basi mambo yanakuwa ni shwari, sio tena kusikia maripoti ambayo mmekuwa mkitoa kama jeshi la polisi kuhusiana na ajali?
Ya kuhusiana na swala la mwisho wa mwaka na kuhusiana na swala la ajali, kwanza tunapenda tuitake jamii hii ya Kitanzania iepukane na hiyo dhana kwamba kila mwisho wa mwaka ni lazima matukio ya ajali yatokee. La hasha. Ni kwamba ajali ni kama majanga mengine, si mwaka tu. Kwa hiyo tunachosema sisi ni kwamba tutasimamia na tunaendelea kusimamia kama ambavyo tunatakiwa kufanya. Kwa hiyo hatuna sababu ya kusema kwamba kila mwisho wa mwaka basi ajali ziwe nyingi, jamii ikawa na hofu, wakati mwingine wakashindwa kutimiza hata majukumu yao, aidha ya kiuzalishaji au ya kijamii. Tunapenda tuseme Watanzania wasafiri salama. Kila mahali wanapohitaji kwenda waende, waepukane na hiyo dhana kwamba kila mwisho wa mwaka ni mambo ya ajali. Hapana. Waelewe kwamba sasa hivi tumejipanga ipasavyo, na ndio maana viashiria vyovyote vya uzembe ambao unahatarisha, wasione kwamba polisi ndio wana wajibu pekee.
Sawa sawa.
Hata hiyo jamii ambayo inahitaji pia iweze kukemea hili jambo na wawe na wepesi wa kutoa taarifa pale panapokuwa na viashiria vyovyote ambavyo vinaweza vikahatarisha maisha yao.
Sawa sawa.
Asante.
Kwa kuhitimisha kabisa, napenda kwa heshima yako utumie nafasi hii kuwakaribisha watu waje wajifunze udereva New Vision VTC Driving School, kama ulivyosifia kwamba ni chuo ambacho kimekuwa kipo bega kwa bega kabisa na mamlaka husika usalama barabarani.
Ya, ni sahihi kwamba kwa maana kwamba kwanza tumeweza kuona historia ya New Vision, inaonyesha ni chuo kongwe, na pia ukiachana na hiyo mitaala ambayo inaongoza vyuo vyote vya udereva, hawa wameonyesha kwenda mbali zaidi, kwa maana ya kwamba unakuta kwamba wameweza kukabiliana na hali ya mabadiliko ya kisayansi, na ndio maana ukienda hata kwenye vyuo vyao unakuta wana vifaa ambavyo ni vya kisasa vya kufundishia. Kwa hiyo tunaamini ya kwamba madereva wanaotoka New Vision ni madereva ambao ni bora, na waliokwisha toka ni bora, na watakao kuja watakuwa bora. Hivyo tunaweza kusema kwamba vyuo vingine ambavyo vimesalia, basi hebu wajaribu kufika New Vision wajifunze kwamba hao wenzao wanafanya nini.
Sawa sawa. Nikushukuru sana kamanda.
Asante sana.
Asante sana. Mtazamaji wa The Judges Media, nilikuwa nikipiga story na kamanda ambaye pia alikuwa ni mwalimu kaimu RTO wa mkoa wa kipolisi wa Ilala, na hayo mengi ambayo alikuwa akizungumzia ni juu ya wewe Mtanzania kujua kwamba wajibu wa kuhakikisha kwamba kulinda nafasi ya usalama barabarani, kwamba raia pia wanayo nafasi ya kuhakikisha kwamba unajifunza nini ambacho unapaswa kukifanya, lakini pia wao kama jeshi la polisi kwenye sekta nzima ya usalama barabarani wamekuwa wakitoa elimu mbalimbali kuhakikisha kwamba watu wengi wanaweza kufahamu nini wajibu wao kwa wavuka kwa miguu, lakini pia kwa watu mbalimbali ambao wanaweza kuwa wanavusha mifugo, lakini pia kwa watu ambao wanatumia vyombo vya moto. Mimi naitwa Moses Kimwaga, acha niendelee kupiga story na watu mbalimbali ambao wamekuwepo.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora.